Na redio yako, si ndio? Kwa Ngara kidogo hali ya hewa iko safi leo.
Iko safi lakini ni lazima uwe vizuri hasa kwa mkazi ambaye sio wa Ngara, ni mgeni unakuja Ngara, usisahau sweta ama jacket. Kumenoga zaidi.
Na vikoi.
Na vikoi hivyo kwa kina mama pia tusisahau kuhakikisha kwamba basi mambo yanakuwa vizuri.
Okay. Sawa, kama unakuja Ngara aliko namna hiyo kidogo kuna kijiubaridi.
Kuna kijibaridi fulani ukungu kidogo si mbaya, kwa hiyo tukae mkao wa kula basi.
Yeah. Lakini kama unatoka pia kwenda ofisini, kama unajipenda pia ujua mambo kwa namna gani, kuangalia hali ya hewa pia, kwenda na mwamvuli sio kitu kibaya, vizuri sana. Sasa unatoka mwamvuli fresh namna gani fresh ya.
Ndio hivyo. Lakini pia kama ni mama akitoka nyumbani hakikishe kwamba watoto wako vizuri, wana nguo nzito za kuweza kuvaa kwa kinga na baridi.
Kidogo kama una usafiri pia. Yes, iko namna hiyo, hali iko namna hiyo. Asante Geita pale 90.5, tuko pamoja, lakini asante pia Shinyanga pale, tuko pamoja, mambo ni mazuri sana na kila kitu kinakwenda vizuri. Hapa tunawasubiri mafundi mitambo tu. Sasa sijajua shida ni nini.
Watuambie wako vizuri.
Iko hivi. Okay, safi sana.
Wako vizuri.
Okay, tunasonga mbele na tayari wageni wetu wameshaingia hapa ndani.
Ndio.
Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Yes,
Asante sana,
Shukrani.
karibuni sana wageni.
asante sana, asante.
Leo tuko na Tigo. Wanatokea Tigo hawa. Tuko na Bwana Musa Mwakapala, meneja masoko kanda ya Ziwa bila shaka. Au?
Ndio, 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 ndio,
Kabisa.
Iko hivyo.
ndio kabisa.
Okay, sawa.
Yes.
Lakini pia tuko na Bi Anna Kazimoto, huyu ni meneja mkoa wa Kagera kutoka Tigo. Kagera ukanda magharibi.
Ukanda wa Magharibi. Ukanda wa Magharibi kwa kifupi naweza nikaelezea tuna wilaya 4 ambapo tuna Kagera, tuna Misenyi, tuna Karagwe na Kyerwa, wilaya 4, ukanda wa Magharibi.
Okay. Okay. Safi sana. Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kwenye masuala ya mawasiliano.
Asante sana, asante.
Tunashukuru sana.
Yes, karibuni sana.
Asante.
Tunamaliza mwaka. Kuna vitu vingi ambavyo mko navyo na kila mwaka kwamba Tigo mnakuja na vitu vyenu fulani fulani hivi tofauti na maeneo mengine ya mawasiliano. Tuanze na kwako, tuanzie kwako Musa Mwakapala, huyu ni meneja wa masoko kanda. Karibu sana. Mwaka huu kuna nini kutoka Tigo?
Tigo sisi huwa mara nyingi hatumwachi mteja. Tunasema mwisho wa mwaka ndo kipindi ambacho kama ndugu kama rafiki ndo kipindi cha kukumbukana, kukumbuka wale watu wa nguvu, watu wako wa nguvu.
Rema mwekee na nini mic yake vizuri pale kama.
Kwa hiyo sisi mwisho wa mwaka Tigo tumekuja na kitu tunakiita magifti ya kugifti.
Okay. Magifti ya gift.
Magifti ya kugifti ni habari njema ambayo mteja akifanya muamala, akifanya kanunua vocha, akifanya kitu chochote ambacho na Tigo, anapata zawadi za siku, za wiki, za mwezi na za mwaka mzima.
Okay. Okay, kuna zawadi gani sasa ambazo mwaka huu 2024 ambazo umeziandaa kama Tigo?
Ziko zawadi za kutosha kaka, zawadi za kutosha. Mteja anaweza kujishindia muda wa maongezi ya kuongea dakika zilizopungua dakika 70. Mteja anaweza akajishindia kwa siku zawadi za wiki ambazo ni milioni 1 kwa siku.
Okay.
Mteja anaweza akajishindia gari ambayo ni 0 kilomita kabisa, 0 kilomita haijagusa hiyo gari.
Akashinda gari.
Hiyo ni zawadi ya mwisho wa zawadi ambayo baada ya siku 90.
Okay. Anashinda gari kabisa jipya
Zawadi kuu. Gari jipya kaka kutoka Tigo.
kutoka Tigo.
Na
Mambo ni makubwa.
Mnasoma la kwanza, mnajua mambo yetu, waga ni
unabebewa
Okay.
0 kilomita.
Okay, sawa. Karibu Bi Anna pale.
Asante sana.
Tuambie, amezungumzia hizo zawadi ambazo utaratibu uko vipi sasa kwamba mtu aweze kupata labda gani? Nimeshawishika sana baada ya kusikia gari kidogo nisikia mapigo ya moyo yamekwenda kasi kidogo.
Utaratibu bwana, kwanza kabisa Tigo inasherehekea birthday ya miaka 30.
Miaka 30 toka anze Tigo, eh?
Miaka 30 tangu Tigo ianze hapa nchini.
Okay.
Kwa hiyo tumeamua tuwe sako kwa bako kama ambavyo tumeendelea kuwa sako kwa bako na wateja wetu. Kwa hiyo tunachokiangalia ni kwamba kila mteja wa Tigo, haijalishi una umri gani kwenye Tigo. Unaweza ukasajili laini leo, unaweza ukasajili laini kesho, ili mradi tuko kwenye hili zoezi au kampeni hapa.
Okay.
Ina maana ukishasajili laini ya Tigo au wewe ni mteja wa Tigo wa zamani, moja kwa moja unaponunua salio au ukafanya miamala yote ya Tigo Pesa kama alivyoongea kaka Musa, chochote kinachohusiana na Tigo, moja kwa moja unaingia kwenye draw. Kwa hiyo hii sio kampeni ambayo unahitaji si kujiunga kwa kwenda si namba ngapi ngapi, hapana.
Okay.
Kitendo cha kufanya muamala, kitendo cha kuweka salio, tayari unaingia kwenye draw ambao utajikuta unashinda pesa taslim, unashinda gari mwisho wa kampeni, lakini vile vile kuna simu janja. Simu janja smartphone, yes.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo hauhitaji kufanya kitu chochote, unatakiwa tuwe mteja wa Tigo. Moja kwa moja unaponunua salio kufanya miamala ya Tigo Pesa, moja kwa moja unaingia kwenye draw ya kushinda hizo zawadi. Ndio.
Okay, kutoka Tigo. Umesikia? Rema, kuna gari pale Tigo.
Ndio.
Ni gari aina gani?
Yeah.
Musa, hebu ujue hapo. Ni gari aina gani? Inawezekana mtu akashinda tipa hapa, akaanza kusomba zake mchanga maisha.
Akarahisisha kubeba mizigo.
Hey, au trekta. Kabisa. Tuangalie ni gari aina gani ambayo mtu anaweza kashinda. Kusudi basi wewe ambao unatusikiliza uanze hivi sasa basi kuitumia Tigo kufanya miamala pia kupitia Tigo Tanzania ili basi upate hizi zawadi, gift, ujiftike na Tigo toka Tanzania.
Karibu Musa, tuambie gari aina gani?
Okay. Hii gari inaitwa, ni gari aina Kia, inaitwa Kia Seltos.
Okay, Kia Seltos.
Yes.
Wakali wa magari hapa nikiangalia ndani, ukiacha na watu wa Tigo, nikiangalia ndani wakali wa magari hapa siwaoni.
Kale wa magari. Hii ni luxury car.
Labda hamna hapa, hamna Kasongo, hamna Opio, hamna Marco ndo kabisa. Labda alikuwepo Hamisi angesaidia kwamba ni gari aina gani.
Kaka, hii ni luxury car, ni gari nzuri sana ya kifahari ambayo mshindi hata akitokea akashinda huku Ngara, gari inabebwa toka kule Dar es Salaam mpaka hapa
Okay. Ya kifahari. Okay. Okay.
Inaletwa.
Ngara, inaletwa hapa.
Okay.
Okay.
Yaani yeye ndo anaanza kuifungua kichi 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 na ufunguo wake.
Ana makaratasi yake ile.
Kwa maana makaratasi anachana yeye mwenyewe.
Jamani, ujue kitu kipya
Asante.
Na hiyo ni nzuri.
kinapendeza sana wewe. Yaani nzuri sana. Jamani, natokea Tigo ya Tanzania.
Kwa hata kama uko kule Buhigwe, gari linabebwa kutoka Dar mpaka
Mpaka mlangoni.
Mpaka mlangoni.
Buhigwe. Kwa kila yani eneo alipo msikilizaji ndipo anapofikishwa mzigo wake.
Mpaka mlangoni. Asante.
Okay.
Safi.
Turejee kwako Biana Kazimoto. Tuangalie sasa anayetusikiliza afanye nini kuanzia sasa. Afanye nini kusudi basi hizo zawadi ambazo Tigo umezitangaza, Tigo mnazitoa kila mwisho wa mwaka, aweze kuzifaidi. Na mwisho wa siku Musa utuambia ni zawadi nyingine zote mbalimbali ambazo zipo. Tuanze kwako. Afanye nini mteja wa Tigo?
Kitu kikubwa sana ambacho napenda kumuhimiza msikilizaji ni awe makini na hizi message. Kuna message zinaingia, anaka anazipotezea, anafuta. Mara nyingi hatupendi kusoma message za matangazo, lakini message ni nyingi za MAGIFT ya kugift.
Yeah.
Kwa mfano akifanya miamala ya Tigo Pesa, kuna points anazipata kwamba labda umepokea pesa kutoka benki au umehamisha pesa kwenda benki au umetuma pesa kwa fulani, umejipatia hizi points. Hizi points zinajijumlisha kila akifanya muamala, ambapo hizo points tunakuja kuzibadilisha zinakuja kuwa pesa taslimu au dakika na kadhalika na kadhalika.
Okay. Okay.
Ambapo mwisho wa siku pia kupata hizo points au kufanya miamala, kumbuka moja kwa moja ameingia kwenye draw. Muda wote anaweza akatangazwa mshindi wa milioni 1 au anaweza akatangazwa kama mshindi wa simu janja, au mwisho wa siku pia akaingia, anavyoendelea kutumia Tigo anaingia moja kwa moja kwenye draw, ambapo mwisho wa siku ikichezeshwa anaweza akawa mshindi wa gari.
Okay.
Kwa hiyo afuatilie hizo message zinamtaarifu kwamba umefanikiwa kufanya hichi, umeingia kwenye draw.
Okay.
Umefanikiwa kufanya hichi, umejipatia points fulani ambazo mwisho wa siku zitabadilika, atajikuta pesa taslimu, atajikuta ni dakika za kupiga mitandao yote. Yes.
Mnalenga nini kama Tigo? Kuweza ni zawadi kwamba ni mwisho wa mwaka mnawapa zawadi wateja wenu, au pengine hata kuwainua pengine masuala ya uchumi na nini, kwa boost kwenye maisha. Nini lengo kubwa la hii zawadi?
Kwa kweli lengo kubwa niseme la hii zawadi ni wamekaa na sisi muda mrefu. Tuko sako kwa bako nao miaka 30 sio mchezo. Kwa hiyo tunashukuru, tumeamua kurudisha kwao. Kuwa na sisi kwa kipindi chote hicho sio kitu kidogo, na kuendelea kutuchagua sio kitu kidogo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wateja wetu na tunawahimiza waendelee kukaa na sisi. Na hizi zawadi zinakuja sambamba na uboreshaji wa mtandao. Sasa hivi tuna 4G karibu kila maeneo, vijijini huko sehemu ambazo tulikuwa tufiki, lakini pia na mjini tumezidi kuboresha.
Okay.
Kwa hiyo tunavyoleta pia na simu janja hizi za mkopo au hizi ambazo mteja anaenda kushinda na uhakika anaenda kuitumia.
Okay.
Kwa hiyo of course lengo ni kuwashukuru, lakini vile vile tunawawezesha pia. Kwa sababu atapata smartphone ataweza kuitumia.
Okay.
Tuna dakika nzuri tu ukipiga nyota 147 00 reli, kuna namba 8 pale, ofa za kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tuna ofa maalum za mteja yeyote ambaye anaishi kanda ya Ziwa anaweza kupata dakika za kutosha, GB za kutosha na kila kitu cha kutosha.
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru, lakini vile vile tunawazidi tunawasogeza karibu na sisi kwa sababu tuna vitu vizuri.
Mnatoa. Okay.
Ndio.
Sako kwa bako na Tigo Tanzania. Safi kabisa. Musa, karibu sana. Nahitaji zawadi moja moja.
Asante, asante.
Zawadi ya kubwa ni gari, sio?
Pia
Gari.
Gari.
Lakini kuna zawadi nyingine zinazofuata baada ya gari.
Ziko nyingine.
kweli.
Musa, karibu sana.
Pia mpenzi mtangazaji, hatujawacha pia washirika wetu wa kibiashara ambao hawa tunazungumzia mawakala walipa kwa simu, mawakala wa miamala. Kwa huyu pia ana zawadi ya wiki.
Okay.
Mawakala mfanyabiashara walipa kwa simu watajishindia shilingi milioni 1 kila wiki.
Milioni 1 ni mtaji wa kutosha kwa mtu
Milioni 1
Kila
kawaida.
kila wiki,
wiki.
Kila wiki.
kila wiki. Hii ni zawadi ya wiki, kila wiki.
Kumbe shughuli ni kubwa.
Kwa hata wale wauza Tigo Rusha watashinda shilingi 100,000 yule ambaye anauza Tigo Rusha.
Okay.
Ukienda kwenye vibanda kuna wale kwa wale wateja ambao hawapendi kukwangua kwangua, na sasa hizi tunaenda kwenye electronic. Tigo huwa mara nyingi ni mtandao wa kidigitali. Kwa hiyo tunapenda sana wateja wetu wengi muhamie kwenye digital. Masuala ya kukwangua kwangua vocha sio muda wake huu.
Okay. Sio muda wake. Unachafua mazingira.
Nenda tu pale kwa wakala mwambie mimi niwekee kifurushi, niwekee muda wa maongezi. Sasa yule wakala ambaye anauza naye ana zawadi zake za wiki ambao anapata laki kila wiki, yule ambaye anaongoza kwa kuuza. Kwa pia tunawahimiza mawakala wetu wale walipa kwa simu, ukienda supermarket ukaenda weekend kidogo kupata kinywaji, kwa kutana wale kuna lipa kwa simu pale.
Yeah.
Kwa pia watu wamiliki wa mabaa, watu wamiliki wa hizi maduka wahimize sana wateja wao walipe kwa njia ya simu. Atapata zawadi zao kwa wiki ni milioni 1. Kwa hao hatujawacha nyuma pia hao.
Okay.
Pia tuna zawadi kubwa ambayo Ni ya mwaka hiyo sasa. Zawadi kubwa kwa mawakala ambao wakala mmoja na mfanyabiashara mmoja atajishindia shilingi milioni 20.
Okay.
Zawadi ya mwisho hiyo.
Hongera sana. Yote ni mazuri kutoka Tigo Tanzania ambao tuko nao. Tunakupa muda pia msikilizaji wa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, lakini pia utatupigia simu moja kwa moja.
Ndio.
Bila shaka mko tayari kujibu maswali. Miaka 30 si haba kwa
Si haba.
Kabisa, kabisa.
Tigo Tanzania. Bila shaka ni swala kubwa, ni moja kati ya mitandao ina nguvu sana Tanzania. Bila shaka kuna la ziada pia ambayo itafanyika katika kuadhimisha miaka 30. Au tufanyaje?
Tuendelee kufuatilia Tigo. Tuendelee kufuatilia Tigo.
Kaa mkao wa kula, kaa mkao wa
Bucha, mimi nina swali pia nihitaji
Kila siku tu Google
kula.
kuuliza.
Yes.
Tigo.
Kaa mkao wa kula.
Karibu sana, karibu.
Kuna swali nilihitaji kuliuliza kwamba tunatangaza vitu vizuri ambavyo vinatoka Tigo, lakini kuna huyu msikilizaji alikuwa hana wazo la kusajili line ya Tigo ili na yeye aweze kuibuka na hizi zawadi ambazo wanazo Tigo ili aweze kuzipata.
Naam.
Utaratibu ukoje?
Majifti.
Apate ya magifti. Anafanyaje huyu mteja mpya kabisa ambaye anahitaji sasa kusajili line? Pengine kuna gharama zozote, ni vitu gani ambavyo pia anaweza kanufaika navyo ili tumvute aje kwenye mtandao wa Tigo?
Karibu.
Asante. Mteja mpya popote ulipo, habari njema hii.
No.
Maeneo yote sisi tuna mawakala wetu wanaosajili laini. Nenda pale na NIDA yako, NIDA namba au kitambulisho cha NIDA na hela yako ya vocha ambayo ni kuanzia 1000.
Okay.
Weka vocha yako, ukiweka vocha pale tayari utapata message umeingia kwenye draw ya
Draw. Okay.
Kwa hamna gharama.
kuwa mshindi. Hamna gharama yote.
Hamna gharama.
Okay.
Hongera sana. Kwa hiyo basi wewe ambaye unasikiliza ni kwamba kwa sasa basi popote pale ulipo ni kwamba chukua hatua basi kuweza kumiliki line ya Tigo. Sawa Tanzania ili basi uweze kupata hizi mambo hizi hapa. Sawa, zawadi nyingi, magifti ya kutosha kutoka Tigo. Mwaka unaisha, unaweza kuibuka mshindi wa gari. Hujawahi kuwa na ndoto unajua milioni sio haba mzee.
Wametaja milioni 1 Bucha nilikaru unataka kunyanyuka.
Acha milioni.
Bwana kujua kwenye pesa una mbambamba.
Umeanza acha siala. Okay, tena katika tuna line moja leo sio? Rema.
Ya tuna line moja tu ya
Okay. Yeah, ambayo ni 07 5 0786 111384 bila shaka, yes, yeah.
ndio iko vizuri zaidi.
Na ambayo iko hewani kwa sasa, unaweza kutupigia simu sasa kama una swali lolote. Mambo ni mazuri sana kutoka Tigo, gift yako magifti ya kutosha. Sawa? Magifti ya kugifti. Si ndio?
Ndio.
Tunasema hivyo sawa, kutoka Tigo.
Ndio kabisa.
Umesikiza kama ulivyosema Musa alivyosema, lakini pia Ana Kazimoto alivyosema kuhusiana na Tigo, lakini pia kila ambacho wamekuletea mwishoni mwa mwaka 2024. Karibu sana. Tupige simu moja kwa moja, lakini basi ujumbe mfupi wa maandishi ukiutuma katika nambari 0692573615. Unaweza kuuliza lolote kutoka hapo ulipo Tigo utapatia majibu. Asante Doto Machona, yeye yuko pale Mangungu Igunga pale Tabora, na tupata safi kabisa. Asante. Bila shaka Doto unatumia Tigo. Una kila sababu ya kutumia Tigo, sawa?
Yeah.
Uko kwingine tunanganyika, sawa? Tuanzie hapa. Habari ya kwako? Habari ya kwako? Hello?
Halo.
Habari ya kwako ndugu yangu?
Salama, habari ya majukumu.
Nzuri kabisa. Tunaongea nani, uko wapi?
Unaongea na Damascene K. Joseph Nyamirango Tembe ya Muleba.
Kutoka Muleba. Karibu sana Damaseni. Bila shaka umesikiliza Tigo na kila ambacho uko nacho.
Mimi swali langu na sisajili Tigo, lakini niko Mwanza, lakini msajili
Karibu. Ndio?
msajili yuko Mwanza, amenisajilia huko huko Mwanza, lakini mimi naishi Bukoba. Je, nikitaka maswali na huduma nyingine atapatikanaje kama ofisi iko karibu na mimi nilipo?
Umesajili laini yako, aliyekusajilia yuko Mwanza, si ndio?
Ndio.
Alafu wewe uko Muleba.
Ndio.
Kwa hiyo swali ni kwamba
Sawa sawa. Ndio.
naam.
Nahitaji huduma ya kiofisi. Huyu ambaye tumekutana naye njiani atanisaidiaje?
Okay, asante sana, asante sana. Utapatiwa majibu muda si mrefu. Bila shaka mmenoti hiyo. Kwamba yuko Muleba amesajili laini kule Mwanza, anahitaji huduma ya kiofisi, anafanyaje pale Muleba?
Anahitaji huduma ya kiofisi. Yaani
Meneja kanda eh?
niondoe wasiwasi kwa huyu mteja wetu na wateja wetu wengine. Tumejitahidi kila wilaya tumeweka branch zetu.
Okay.
Kuona pale Muleba tuna branch mbili.
Popote alipo, kama yuko Muleba mjini, kuna bango. Bahati mbaya siyajui majina ya mitaa, lakini kuna bango anaweza kauliza duka la Tigo liko wapi akaoneshwa na atapata huduma zote ambazo anastahili kuzipata za kiofisi. Kwa hiyo popote pale atakapoenda, hata akitoka Muleba kaenda Bukoba, kaenda Karagwe, kaenda Ngara, kaenda wapi, Kemondo, wapi wapi, maduka yetu yapo.
Okay. Kemondo.
Kwa hiyo huduma zote za kiofisi atazipata, haijalishi amesajiliwa line wapi.
Atazipata. Okay.
Tigo ni Tanzania nzima, huduma unapata. Ehe.
Okay, asante sana.
Na kwa kumsaidia sana, pale Muleba ni barabarani tu. Hapa zinapaki gari basi hapa tu.
Yes.
Kuna duka tu pande kushoto.
Mimi napafahamu pale.
Unafahamu eh? Niko barabarani kabisa.
Kuna ofisi za mvuto sana pale Muleba pale.
Asante, asante.
Zinavutia sana, mnapafahamu sana pale nani Muleba pale.
Asante.
Habari ya kwako?
Habari zangu ni nzuri, habari za hapo studio?
Nzuri. Unaitwa nani, uko wapi?
Kijana Medi kivitu kutoka Samvura Kibondo.
Kutoka Kibondo, karibu sana. Bila shaka umesikiliza Tigo.
Asante sana mimi mtangazaji, mimi nimewasikiliza vizuri. Hivi mimi nataka kujua kwamba hiyo laini kwanza ya Tigo utaweza kuisajili bila namba ya NIDA au unatumia tu kitu kitambulisho sasa hivi cha nani cha mpiga kura?
Okay, okay, sawa. Kusajili line bila shaka ni utaratibu. Tuje kwako Kazimoto, karibu tena.
Yes, tunarudi kule kule. Kwa sasa hivi kwa line yoyote na ni kwa mtandao wowote, lazima line yoyote unaosajili uisajili kwa NIDA. Kwa hiyo unaweza ukawa na namba ya NIDA kitambulisho hakijatoka, au una kitambulisho kabisa cha NIDA. Cha mpiga kura na hivyo vingine havifai kwenye kusajili line, ila vinaweza vikafaa kwenye huduma zingine zinazohitaji kitambulisho, kwa sababu ni vitambulisho ambavyo vinatambulika na serikali.
Okay.
Ila kwa upande wa kusajili line, kwa sababu unatumia kidole, kwa hiyo lazima uwe na namba ya NIDA ili uweke kidole uweze kusajili.
Okay. Okay.
Yes, na uwezo ukatumia line ya mtu mwingine, labda mtu mwingine ndo amue kukusajilia, amekuamini kwamba utatumia line inayosema majina yake, lakini hayo ni maelewano yao. Lakini mwisho wa siku ni NIDA na kidole ndo kinachosajili line. Na sio
Okay, na kusajili laini yako kwa jina la mtu mwingine pia ni kosa kisheria.
ni kosa
Watu wafahamu,
Ni kosa kisheria.
kisheria, ya ndio maana nikasema kabisa hiyo ni mengineyo.
sawa. Japo kwenye mitandao, kwenye biashara tuseme hivyo, lakini
Yes.
Mtu anaweza kukugeuka ukabaki unajiuliza ilikuwaje
Yes.
ndivyo ilivyo,
Au akafanya
hapo.
ndivyo ilivyo.
uhalifu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ndio.
Ukamatwa wewe kidogo inakuwa ni changamoto kwa njia moja ama nyingine.
Yeah.
Okay, ujumbe mfupi wa maandishi hapa ni kwamba anaitwa Deodatus Buguru kutoka pale Goyagoya, anatoa pongezi kwa kampuni ya Tigo Tanzania kwani huduma zao ni nzuri sana. Mungu awabariki sana, kazi njema Kakabuche bwana, asante sana. Anaitwa Sita Singa au Dogo Baka wa Nyamawa pale Ngara, anatupata vizuri sana. Asante sana Mr. Nduru kutoka pale Kibondo. Swali langu vipi? Kauliza hapa, ujumbe ni mwingi sana ise. Ujumbe umenikimbia hapa. Mr. Nduru kutoka pale Kibondo, swali langu vipi, simu ya mkopo masharti yake yanakuwaje kwenu Tigo?
Twende moja kwa moja.
Twende moja kwa moja.
Swali zuri sana. Masharti ya simu ya mkopo, kwanza awe na line ya Tigo aliyoisajili kwa NIDA, tunarudi kule kule, lakini vile vile awe na kitambulisho.
Okay.
Kitambulisho sasa anaweza kawa na NIDA lakini kitambulisho cha NIDA hakijatoka. Sisi Tigo tunatambua vitambulisho aina 5 ambavyo ndio hiyo serikali pia inavitambua. Kuna kitambulisho cha NIDA, kuna kitambulisho cha mpiga kura, kuna leseni ya udereva, kuna ile passport ya kitabu ile ya kusafiria, lakini pia kwa wale wa Zanzibar kuna kitambulisho cha mkazi Zanzibar.
Okay. Ya kusafiria.
Kwa hiyo kimoja wapo kati ya hicho alichonacho, lakini awe na line ya Tigo iliyosajiliwa kwa NIDA, ana qualify kupata simu ya mkopo.
Okay.
Ndio.
Okay, simu ya mkopo anarejesha vipi pengine tumuondoe wasiwasi moja kwa moja.
Tunazo simu tofauti tofauti. Kuna simu ambayo analipa kianzio 80,000, kuna simu ambayo analipa kianzio 90,000, hizo ni za Samsung A05 na A05s, lakini pia tuna simu inaitwa ZTE ambacho kianzio pia, nisaidie kidogo.
Okay.
ZTE kianzio
ZT ni 35, 35, 35,000 tu.
35, 35,000.
Kwa hiyo tumewarenga sana wale ndugu zetu wajasiriamali wadogo wadogo kwamba huyu akitoa 35,000 ile ya kuanzia atalipa tu kwa siku 650 tu.
Unakopeshwa alafu unakuwa kama mimi hapa. Safi kabisa. Hiyo inanifaa.
No.
Hiyo inanifaa mimi Rehema, baada kutoka hapa mchana nifanye mpango tuangalie kuaje.
650 tu kwa siku. Karibu sana, karibu sana.
Tukisalia hapo Buchard, kama tujatoka kwenye hilo swala la simu, pengine hizi simu janja ambazo mnamkopesha huyu mteja wa Tigo zinatumia laini za Tigo pekee au hata mitandao mingine pia anaweza kutumia kwenye hizo simu?
Laini ya kwanza lazima uweke laini ya Tigo
Lazima Tigo.
Ndio.
kwa sababu kuna kulipa bili pale, kulipia ile
Yes.
mkopo, yeah.
mkopo wako ule. Pia tuna data za bure, internet GB unapewa za bure, unapewa kwenye mtandao wetu wa Tigo.
Sawa.
Kwa laini moja lazima uweke laini ya Tigo, laini nyingine
Ndio.
Utajua mwenyewe.
Basi
Si
utajua mwenyewe.
anavyojua mwenyewe, lakini kwanza kwa kipaumbele ni
tuangalia Tigo. Ziwe mbili za Tigo.
Hata tuweka zote za
Inapendeza
Tigo.
Tigo.
zaidi.
Yes.
Ziwe mbili za Tigo.
Safi kabisa.
Sawa.
Anaitwa Jabili Kibuye kutoka pale Nyakiziba Ngara. Tigo ni hatari na huwezi amini leo na kwenda kusajili laini ya Tigo. Hongera sana na maamuzi sahihi kabisa.
Safi kabisa, hongera kwake.
Sawa, lakini anaitwa Thomas Benedicto wa Mkubu pale Ngara Tanzania. Binafsi nipende kuuliza kuwa hizo simu janja zinapatikana popote Ngara na unalipia shingapi na kwa muda gani? Simu janja bila shaka ni zile za mkopo. Karibu karibu kazi moto. Ameuliza kwa Ngara, simu zinapatikana popote au ziko sehemu gani na unalipia vipi? Ndivyo alivyouliza hapa Benedicto.
Okay, kwanza kabisa tuna maduka mawili kwa wilaya ya Ngara. Tumebarikiwa kuwa na maduka mawili. Ambapo duka la kwanza liko hapa Ngara mjini karibu na stendi magari yanakoingilia, lakini duka la pili liko kule juu Benako. Maduka yote yanatoa simu janja za mkopo na ambazo sio za mkopo. Kwa hiyo akifika pale ofisini kwetu vigezo ni vile vile laini na laini ya Tigo ambayo amesajili kwa NIDA na kitambulisho.
Okay.
Ndio.
Sawa, asante sana, bila shaka umetupata vizuri. Lakini mzungu kutoka pale Mwangange Kumwendo anapenda kuuliza, yeye anatumia mtandao mmoja ameutaja, kuna mitandao ameitaja hapa. Hawezi kuziboresha kama Tigo. Asante sana, bila shaka ni swali ambalo haitakuwa natuhusu kwa sasa. Anaitwa Sadoki Obedi kutoka pale Ruishushi Nyamawa Ngara. Kiukweli Bucha nimeipenda Tigo japo sina line ya Tigo. Bwana kasajili line ya Tigo. Sawa. Anadai kwamba ataishughulikia na anawapenda sana wahudumu wa Tigo. Asante sana.
Tunashukuru.
Napongeza Tigo kwa kuboresha hizo huduma japo ukija baadhi ya maeneo hasa huku vijijini mtandao wa Tigo haushiki vizuri. Anaitwa Abdon Mateo kutoka pale Kageyo Mkabuye Kibondo. Karibu sana.
Kabuye Kibondo.
Kazi moto, twende mawasiliano wakati mwingine kutokuwa mazuri katika baadhi ya maeneo. Tunajua sio Tigo tu, hata mitandao mingine inawezekana jiografia, hali ya hewa na masuala kadha kadha.
Ndio.
Karibu sana.
Ndio. Ninachopenda kuwaeleza wateja wetu pamoja kwamba tumeshaboresha lakini hatujamaliza. Tuna maeneo ambayo tunayaona kabisa. Unajua Kagera, tukiongelea kwa mfano Kagera bwana, milima ni mingi. Kwa hiyo unakuta utaweka mnara, utapiga kule hapa chini. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya maboresho kuhakikisha kwamba tukisema eneo fulani mtandao ni mzuri, ni mzuri kweli kweli. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya maboresho, tuondoe wasiwasi kwa sababu lengo letu ni kufika sehemu ambazo hata sehemu zingine minara haikuwepo kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kufanya maboresho na tunaendelea kutembelea kwenye hayo maboresho na tunaendelea kupeleka wataalamu wa ushauri na mwisho wa siku mambo yote yanaenda kuwa mazuri.
Okay.
Kwa hiyo waendelee kutuvumilia kwa muda mfupi uliobaki kwa sababu wametuvumilia muda mrefu sana na maboresho tumeshayafanya na tunaendelea kuyafanya.
Okay. Okay, safi, hongera sana.
Ndio.
Anaitwa Kuda kutoka pale Kibondo, Mkabuye Nyamilinga. Anapenda kuuliza hivi kama nikitaka kutengeneza kodi ya kusajili Tigo huwa nalipa gharama gani? Nalipa gharama au yani kusajili Tigo, yani awe ni wakala bila shaka nafikiri.
Anataka awe wakala wa kusajili.
Bila shaka utaratibu gani?
Hamna gharama yote ambayo anatakiwa kulipa. Anatakiwa tu kuwa na smartphone. Na uzuri sasa hivi tumeboresha zaidi smartphone ile peke yake bila kifaa kingine.
Okay.
Tuna mfumo wa kamera ya kupiga picha, ina scan, yani kamera yenyewe ndio ina scan. Kwa hiyo smartphone peke yake ndio inamfaa, anaweza kupata huo wakala.
Okay.
Anachotakiwa ni kutembelea duka au branch yoyote ya Tigo ambayo iko karibu yake, na ataonana na viongozi wa wilaya husika, na mwisho wa siku atampa huo utambulisho, na mwisho wa siku ataanza kufanya kazi ya huo wakala. Na tunawahimiza na wengine na mahala popote pale walipo ambapo wanahitaji kufanya kazi Tigo, smartphone peke yake, anatembelea duka la Tigo, anaongea na viongozi wa wilaya husika, na mwisho wa siku tutafanya naye kazi.
Okay, iko vizuri. Tunakamisha kamisha muda wetu sasa, tunamaliza maliza namna hiyo. Na Tigo Tanzania. Nini la mwisho la kueleza pengine kwa wateja na wadau wa mtandao wa Tigo Tanzania? Tuanzie kwako Musa.
Mimi nahimiza tu kwa sababu ni mwisho wa mwaka huu.
Ehe. Okay, tunarejea muda si mrefu, nafikiri nitakupa nafasi nzuri sana kuweza kuyazungumzia ambayo pengine mmeyalenga kama Tigo Tanzania, lakini pia kwa Ana pia Kazimoto ataweza pia kuweza kuzungumzia.
Mteja.
Natembea kana nyata, msimu wa batabata, jirani tumekupata.
Lipa kwa NMB, Master Card, Faster Online Tap Charge.
Ni balaa.
Mwakapala.
Asante.
Tunakamisha sasa mazungumzo yetu na Tigo.
Asante. Hili ndio mahususi kwa wateja wetu ambao kwa sababu moja au nyingine walisimama kutumia mtandao wetu.
Ndio.
Napenda kuwasihi kurudisha laini zao hewani, kwani nao pia wana nafasi ya kujishindia zawadi kemkem kutoka kwenye kampeni yetu ya magifti ya kugifti. Wanachotakiwa kufanya kuanza kuweka laini zao hewani, kisha kununua vifurushi au kufanya miamala ya Tigo Pesa kwa kupiga nyota 147 nyota 00 alama reli au nyota 150 nyota 01 alama reli kwa kutumia Tigo Pesa app. Asante.
Okay. Asante sana. Karibu bwana, tunakamilisha. Naambia nini sasa wateja wako wa Tigo kanda ya Ziwa kwa jumla yake? Sema kanda ya
Tuseme Kagera,
Kagera Magharibi.
Kagera Magharibi.
magharibi, lakini pia naiwakilisha na mashariki.
Naam, karibu sana.
Tuna namba moja ya maajabu ambao wateja wengi hawajaifahamu. Ukipiga ile menu nyota 147 nyota 00 leli ukaenda namba 8, kuna vifurushi vingi sana maalum vya kanda ya Ziwa. Sasa wateja wengi hawavifahamu. Kuna mara nyingi wakipiga nyota 147 00 leli wanaenda namba 1, wanakuta vifurushi walivyovizoea vipo, ila kiukweli ni kwamba vimehamia kule namba 8. Vifurushi maalum vya kanda ya Ziwa watavikuta huko.
Okay.
Kwa hiyo waendelee kutumia laini zetu za Tigo, lakini pia wasisahau kupiga nyota 150 nyota 01 leli kwa ajili ya kufanya miamala yote inayohusiana na Tigo, kutuma pesa nje na ndani ya nchi, kupokea pesa, kulipa bili na kufanya miamala mingine yote.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, Tigo. Kwa hiyo kumbe Tigo pia unaweza ukatuma pesa nje. Musa, kuna kitu kama una kitu hapo.
Kuna kitu cha msingi sana ambacho nitaka kuwahisi sana wateja. Hii kampeni yetu ya magifti ya kugift, washindi wote wanapigiwa na namba 100 tu.
Naam.
Yaani wewe hakikisha unapigiwa namba 100, wala huchajiwi hata senti 5 hata sumuni kuifuata hiyo zawadi yako. Sije mtu akasema anakupigia namba, anatokea Tigo, umeshinda milioni 10, sijui tuma sijui ngapi ngapi, hautumi hela yoyote.
Natokea Tigo. Wapo waoni wajanja wajanja, watukutu kule mtaani.
Na hakikisha kama umeshinda namba inayokupigia namba 100 tu.
Okay.
Asante sana.
Okay, sawa. Kwa mkazi sasa wa Biharamulo, apata wapi huduma? Ofisi ziko wapi Biharamulo pale pengine?
Biharamulo pale pale stendi, magari yanakoingilia nyuma ya stendi.
Okay.
Yaani ni pale pale stendi, hata ukiangaza huku na huku utaona tu duka la Tigo, au ukiuliza duka la Tigo liko wapi unafika tu hapo.
Misenyi?
Misenyi pale Bunazi kuna jengo la jengo linaitweje, nimesahau jina lake, lakini ni Bunazi Center pale pale mjini.
Bunazi Center. Okay.
Yes, limeangaliana na soko, eneo lile la soko kama ushafika Bunazi.
Okay.
Jahazi, jengo la jahazi ndo duka letu lilipo.
Jahazi hapa.
Ehe, hapo hapo jahazi.
Hapa njia kwenda Kagera Sugar hivi unapita hivi hapa hapa chini hapa afu Tigo hapo pale.
Uko vizuri sana, umetembea sana.
Sawa, Muleba tumeshazungumza ofisi ambapo zinapatikana Bukoba mjini.
Yeah. Ehe. Ndio.
Karagwe.
Bukoba mjini, I say, kwa Bukoba mjini kwa kweli umebarikiwa kwa sababu maduka ni zaidi ya 6.
Okay.
Karibu kama Chumu kule lipo, Katoro lipo, Bukoba mjini lipo, kwa maeneo mengi Bukoba ya maduka ni mengi.
Yapo.
Yes.
Karagwe?
Karagwe iko pale Kayanga.
Aha.
Ehe, Kayanga mjini pale pale.
Okay, Kyerwa.
Limekaribiana na NMB Bank.
Kyerwa.
Kyerwa pale Nkwenda mjini.
Okay.
Ndio, ndio.
Unapata pale Shinyanga.
Ndio.
Atwende Musa, Shinyanga vipi?
Shinyanga tunadidia.
Unajua Musa ni bosi.
Ndio.
Yes.
Musa ni bosi ndugu yangu. Shinyanga uko wapi?
Shinyanga tuna duka kubwa liko karibia na TRA, opposite tu.
Okay.
Kutoka stendi ya zamani ya barabarani hapa. Hiyo duka kubwa, duka dogo liko Didia.
Okay.
Wakazi wa Didia, hii mitaa Tinde, unaenda Didia pale unapata huduma zetu pale.
Okay.
Pia kuna duka ambalo tunafungua mwezi huu hapa Muunze, ambao Muunze hiyo ni kishapu pale mjini.
Kishapu mjini, eh? Okay.
Kwa watu wa Shinyanga na viunga vyake mfike pale.
Okay, sawa.
Asante.
Sisi tunakumbusha kwamba la kufanya basi kuanzia leo basi tambua kwamba mtandao bora kabisa wa mawasiliano Tanzania ni Tigo, sawa? Sajili laini yako ya Tigo, fufua laini yako ya Tigo, sawa. Na mwongoza matangazo hapa kwa njia ya mtandao anasumbua sana.
Tutaelewana tu.
Haina shida sana.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ni kwamba fufua laini yako ya Tigo bila shaka swala msingi sana.
Ndio.
Lakini tukumbuke kwamba Tigo sasa wanatimiza miaka 30.
Ndio.
Ni hatua kubwa sana ambayo wamefanya. Mnajivunia nini kwa miaka 30 Tigo Tanzania? Karibu Kazimoto.
Kwa kweli kikubwa sana ni kitendo cha kuwa sako kwa bako. Mimi naamini pia na wateja wanaotusikiliza wanajua kabisa kweli Tigo imekuwa sako kwa bako na sisi, kwa sababu zawadi zimekuwa nyingi kwa miaka miwili mfululizo, na pia tumefanikiwa kwa zawadia kwa mwaka jana na mwaka huu Tumeshinda mtandao wa simu wenye internet ya kasi zaidi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na ni kampuni ambao ni international ambayo imeturecognize, imetuona kwamba mtandao wa Tigo una kasi zaidi.
Okay. Unafanya vizuri.
Kwa mwaka jana na mwaka huu tumeshinda hiyo tuzo. Hizo zote ni shukrani kwa wateja wetu kwa sababu wenyewe ndio pia wanaotoa maoni. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo.
Okay, hongera sana mteja wa Tigo Tanzania, hongera sana pia kampuni ya Tigo Tanzania. Bila shaka kama kutakuwa kuna jambo mtatualika mimi na Rehema. Tuje tuwepo na sisi tushuhudie kidogo namna gani.
Kwa kweli. Msije mkatusahau.
Tujipendekeze Rehema, usikose kujipendekeza.
Familia.
Okay, asante. Naomba tukamilishe na Tigo.
Ndio.
Asanteni sana kwa kufika. Tumekuwa na Musa Mwakapala, huyu ni meneja masoko kanda, lakini Bi Anna Kazimoto naye ni meneja mkoa wa Kagera, ukanda wa Magharibi.
Kabisa.
Sawa. Asanteni kwa kufika, karibu sana na mara nyingine tena asante pia kufanya kazi na Radio Kwizera FM.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Na asante, tumekamilisha na Tigo. Mwenzangu ni Rehema William Rotora, mimi ni Godwin Bucha. Tuna kichanga changa hapa mdogo mdogo kijiweni hapa hadi pale 7 kamili za mchana.
Yeah, tuna kichanga changa. Yeah.
Tuko hapa ndani. Usichoke, karibu sana.
Kutoka kaskazini magharibi mwa Tanzania. Ni moja tu.
Sema haina neno.